إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها المسلمون عباد الله، أوصانا الله تعالى بوصية جامع. قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ألا إنما التقوى هي العز والكرم وحبك للدنيا هو الذل والسقم وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاك أو حجم. قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازة. وقال: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Shaaban ambao kwamba baada yake hakuna kinachofuata ila ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna mafundisho mengi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametupatia katika misimu kama vile hii. Tukija katika huu mwezi wa Shaaban, tuna hadithi ya Usama ibn Zaid radhiallahu tabaraka wa taala anhu akimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu fi shahrin min ash-shuhuri akthara ma tasumu min Shaaban, sijapatapo kukuona ukifunga zaidi katika miezi kama vile unavyofunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Manake ataka kujua sababu ambayo kwamba yamfanya Mtume Muhammad afunge sana ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume akamwambia, huu ni mwezi ambao kwamba yaghfulu nasu anhu, mwezi ambao kwamba watu ghafilika nao sana kwa kushughulishwa kwao na utukufu wa mwezi wa Rajab na kushughulishwa kwao na fikra za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban hughafilika, wanakuwa hawana time nao, wanakuwa wanawaza Shaaban, wanakuwa wanawaza Ramadhan. Muda ambao kwamba wametoka kufunga, wametoka kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao kwamba ni ndani moja katika miezi mitakatifu, kama vile hadithi ya Mtume alivyotuelezea kwamba wa Rajabun mudhara alladhi baina Jumada wa Shaaban. Falidhalika watu hughafilika baina mwezi wa Rajab na baina mwezi wa Ramadhan. Shaabani wanaisahau, lakini Shaabani kunaye mambo ya kufanya ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ikiwa ni taasiyan bi sunnati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kujifananisha na kufanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ya kufanya ndani ya mwezi huu ni kukithirisha sana kufunga. Hadithi ziko mingi zikuelezea kuhusiana na somo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi. Falidhalika ni katika mambo ya kufanya ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Lakini kumbukeni Waislamu kwamba huu mwezi ndiyo mwezi ambao kwamba matendo ya waja hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Matendo hupelekwa katika daraja tatu: daraja ya kila siku, kisha kuna daraja ya wiki na kadhalika kuna daraja ya mwaka. Daraja ya mwaka ndiyo huu mwezi wa Shaaban, amali za waja hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Falidhalika Mtume asema, mimi napenda amali zangu zipelekwe ilhali nikiwa nimefanya nini? Nimefunga. Kwa hiyo katika ibada za kuzifanya ndani ya mwezi huu wa Shaabani ni hii ni ibada ya somo. Katika fadhail zake, yani kuzifanya ndani ya mwezi huu ni kadhalika kufanya ibada ya somo. Kuna katika Waislamu wao hawana mipango na miezi mitakatifu, wala hawana kuumiza akili zao kuhusiana na miezi ya Kiislamu. Wao wanajua mwezi wao ni Ramadhani peke yake. Ndugu zangu, mtu unapofanya ibada kabla ya kwenda katika mwezi wa Ramadhan, unapata nashat ambayo kwamba inakusaidia wewe kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhan ukiwa na nguvu zaidi ya kuweza kufanya ibada, kwa sababu unakuwa tayari umeshazoea kufanya ibada ndani ya miezi hii.
Umefanya ibada ndani ya mwezi wa Shaaban, ndani ya mwezi wa Rajab na miezi mingine umefanya ibada. Unapoingia katika mwezi wa Ramadhan unakuwa na nashat atam ambayo inakusaidia wewe kufanya ibada zako vizuri kwa basira. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatamul anbiya'i wal mursalin. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala anawasamehe waja wake ndani ya mwezi huu wa Shaaban, ila watu ambao kwamba watakuwa wana vifundo baina yao, watu ambao kwamba hawajatengeza magomvi baina yao, hawajasameheana wao kwa wao, hawa watu Allah tabaraka wa taala hawasamehe. Ili usamehewe ni Allah tabaraka wa taala, lazima wewe kwanza usiwe na kifundo na wenzio. Na leo sisi Waislamu katika vifua vyetu zimejaa chuki baina yetu, chuki baina ya Waislamu kwa Waislamu, chuki baina ya ndugu, chuki za kifamilia, lakini wote ni Waislamu, utachukiana. Leo hii ukimkuta Muislamu fulani, basi ukitafuta adui yake mkubwa utakuta ni Muislamu mwenzie, pengine ni jirani yake, pengine ni ndugu yake ambao kwamba asali naye msikiti mmoja, pengine ni imamu wake, pengine ni maamuma wake, pengine ni mwanasunna mwenzie. Huyo ndiyo ambayo kwamba anakuwa ni adui yake mkubwa sana. Ndiyo haya ambayo kwamba wanayasema wanawazuoni, itafikia zama watu watakuwa ni asdiqaul alania a'da'u asir, watakuwa ni marafiki wawazi, makewazi, kila mmoja rafiki yake, akikutana naye acheka afurahi, lakini hawa ni maadui, maadui wa kisiri, maadui wa kisiri, na hisia hazionekani nje. Wakutana na mtu aonyesha sura ya tabasamu, ilhali kwako ni adui. Cha kufanya wewe Muislam, tengeza fanya islah baina yako wewe na baina wenzio, ambao kwamba watakusamehe wallah, ambao kwamba hawatakusamehe watajua wao na Mola wao. Wewe tizama moyo wako wewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba yaumul qiyama ataanza kuulizwa kwa nini fulani hakukusamehe tu. Wewe madamu ushatengeneza yaliyoko baina yako na baina yake, basi tarajia malipo mazuri kwa Allah tabaraka wa taala, sababu Allah atakulipa kwa nia yako. Yatakikana watu wasameheane, watengeze tofauti zao ziliopo baina yao, ili waweze kusamehewa na Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban, ndani ya mwezi huu wa Shaaban. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.